Nililazimishwa kukeketwa na wazazi wangu. Shirika la Hope lilikuwa limekuja kutoa kule kwetu elimu, wakatuachia namba ya 116. Tulipokaribia kufunga shule, wazazi wangu walisema mpaka ukeketwe mwezi huu, ndo nikaamua kupiga hiyo namba, wakatoa msaada, wakatufuata kule shuleni kwetu. Nahofia tutakaporudi nyumbani wanaweza wakanifanyia kitendo kibaya, labda hata wakanikamata kwa nguvu na nikakeketwa. Tunaiomba serikali tusaidie kukamata wahanga ambao wanaendelea kufanya hivi vitendo kama ngariba na wazazi.
Bibi na baba, bibi ndo alianza hivi, akasema hivi, mimi inabidi nikeketwe, manyanyaso ninayopata hapa nyumbani, niolewe, nitoke katika hayo manyanyaso. Haya, akaanza kusema inabidi ukeketwe, uolewe utoke kwenye huu mji, maana kwenye huu mji unapata manyanyaso. Nilikuwa naishi na mama mdogo na baba. Haya, siku moja baba akaja, walikuwa wameshapanga eti wanikekete, mimi nilikuwa sijui. Baba akaja akaniambieje, walikuwa wameshapanga, walikuwa wameshanunua kila kitu, lakini mimi bila kujua. Haya, ndo baba akaja amekuja kula mchana, akaja akaniuliza eje, mtoto wangu sasa unaoneje? Akaniambia hivi, inabidi nikukekete au wewe haupendi hicho kitendo. Nikasema hivi, mimi kwa kweli sipendi. Akaniambia kwa sababu gani hupendi hicho kitendo? Nikanyamaza. Akasema sasa ujiandae leo mchana, ngariba atakuja muda wowote, kwa uoge ukae msubiri. Nikatimiza wajibu wangu, nikaoga. Kwanza kabla amenishaniambia, nilivyokataa akaniambia kwa sababu gani? Nikanyamaza. Akasema sasa mimi ngariba nimeshampatia hela, kwa sababu nimeshampatia hela siwezi nikaenda tena kumtoa, maana nimeshampatia. Haya, akaniambia wewe jiandae muda wowote ngariba anaweza akaja. Nikaoga huku nina hofu, hofu imepanda juu. Akaja akampigia ngariba, alivyokuja jioni akampigia ngariba simu, akamwambia uko wapi? Ngariba akasema bei ya pikipiki ni kubwa, ni 8,000, sasa hivi ni usiku, kwa hiyo siwezi kuja huko, ni mbali sana. Baba akasema haya, tutakuja kukupokea. Haya, baba akasema ngoja nikakodi pikipiki kwa rafiki yangu hapa. Kaenda akakodi. Kaja sema nendeni mniitie mama mkubwa wako aje. Kenda nikamuita huko hofu imepanda. Kaja akaniambia hivi, kaa kwenye pikipiki twende hapo juu tunarudi. Mimi nilikuwa sijui kama ameongea na ngariba. Mdogo wangu ndo nilikuja baada ya kukeketwa ndo aliniambia kwamba alikuwa anaongea na ngariba. Ndo akaniambia tupande, nikapanda kwenye pikipiki. Tukaenda huko maeneo ya mnadani kule kwa mbele. Tukaenda nikaenda nikafika. Ngariba yeye alikuwa ameshafika kwenye mji. Huo mji ni kwa rafiki yake na baba. Kufika akasema, tulivyofika akamwambia hivi, baba abaki huko njiani, mimi na mama mkubwa wangu tuende. Tukaenda tukamkuta ngariba alikuwepo ni mbibi na mzee wa kimila mmoja. Tulivyoenda tukafika kwenye huo mji, huyo mbibi akamwambia yule mwenye mji hivi, tutafute sehemu iliyo na vichaka alafu hakuna taa zinazotumulika. Ndo mama mkubwa akashikilia hivyo vitenge, tukaenda navyo. Tulivyofika pale mama mkubwa akasema, nikamwambia kwani mama mkubwa tunaenda wapi? Akaniambia a, wewe tulia utaona tunakoenda. Ndio tukaenda tukafika kwenye kakichaka kamoja. Ndo akatandika kitenge akaniambia kaa chini. Nikakaa huko hofu imepanda, akaniambia nisimwangalie, ndo akanikeketa. Nikaja nikakaa siku hiyo usiku. Akaniletea ugali, maumivu ambayo nilikuwa nayasikia. Nikakataa nikazila hadi kula chakula. Kesho yake asubuhi sasa Wakanikorogea uji nikanywa. Kidogo kidogo nimeshamaliza kunywa uji, baba akampigia mama mdogo simu. Akamwambia mtoe hapo huyu mtoto, umtoe hapo maana naona maskari kama vile wanakuja. Mtoe nyumbani kwangu hapo umpeleke kwa baba mkubwa wake. Kwa baba mkubwa wangu hapo ni jirani. Ndio mama mdogo alivyomaliza kuongea na simu akasemaje? Nilikuwa nje akaniambia, Jeni, babako amesema uende kwa baba mkubwa. Sikumuuliza kufuata nini, nikaenda. Nikaenda nikafika nikamkuta wifi alikuwa anaosha vyombo. Nikaenda nikafika tukaanza kupiga story. Kidogo kidogo baba alikuwa na yeye alikuwa anakuja nyumbani analeta mkaa wa kiroba, akafika. Leta ule mkaa akashusha, maskari nao wameshafika na gari. Alikuwa anataka kukimbia. Wakamuuliza, unakimbia? Akasema asikimbii. Nilikuwa naenda kulipia hapa maji. Kuwepo na jirani yetu alikuwa na kisima. Nilikuwa naenda kulipia hapo maji wachote. Haya, akasema hivi. Wakamuuliza hivi, mtoto wako yuko wapi? Akasema mtoto wangu yupi? Anajifanya kama hajui. Wakamuuliza, mtoto wako wa kike Jennifer? Akasema Jennifer hayupo, amesafiri. Wakamkaba wakasema, unatudanganya eh? Unatudanganya eh? Na usiku ulimkeketa, umemsafirisha saa ngapi hiyo? Ndo akasema kulikuwepo karibu na kwa baba mkubwa hapo kuna bati la kijani. Akasema yuko pale kwenye bati la kijani. Ndo akamshika. Wakaja naye mpaka hapo kwenye bati la kijani, wakanikuta mimi nilikuwa nimekaa na wifi. Wakaja wakamuuliza wifi hivi. Wakaja wakatuuliza, tukawa tumekaa nje, wakatuuliza hivi, nani hapa Jennifer? Nikajibu kwa kujiamini, ni mimi hapa. Akaniambia tufuate. Akatufuata akasema, baba akamuuliza, kwa nini umemkeketa mtoto wako? Akasema sio mimi, mimi sijamkeketa, mama yake ndo kamkeketa. Wakasema inabidi mtoto wako ndo atambue ukweli wote. Ndo wakaniambia nani alikukeketa? Nikasema baba ndo alinikeketa. Ulipenda mwenyewe au ulilazimishwa? Nikasema nililazimishwa. Ndo wakamkamata baba, wakamweka kwenye gari na mimi ndo wakanipeleka kituoni kwenye dawati la jinsia. Wakanitoa kwenye dawati la nikaenda nikajielezea hivi hivi ninavyojielezea. Ndo walivyonitoa kwenye dawati la jinsia wakanileta hapa. Ndo mpaka sasa hivi niko hapa.
Msichana mwenye umri wa miaka 14, nasoma darasa la saba. Msichana niliyekimbia ukeketaji. Mzazi wangu alikuwa ananilazimisha kunikeketa. Vile elimu ilikuwa imetolewa shuleni ya kuhusu ukeketaji, nilitoroka nikaenda hadi kwa mwalimu, nikamwambia, akapiga simu, ndo nikafuatwa.
Kwa kweli mimi wazazi wangu walinilazimisha kukeketwa, kakimbilia kituo cha polisi, polisi kanichukua kanileta kituo cha Hope.
Mimi ni mwanafunzi wa darasa la saba. Mimi ni binti niliyekimbia ukeketaji. Baba alikuwa anataka kunikeketa. Alikuwa amepanga mpango wa kunikeketa. Nilikuwa nataka kukeketwa siku ya Jumamosi. Yaani kesho ndo nilikuwa nataka kukeketwa. Baba akaniambia ujiandae, nataka kukukeketa. Nikamwambia baba mimi sikeketwi. Akaniambia ni hivyo hivyo utabaki hujakeketwa. Mbona watoto wangu wote wakukataa kwamba kukeketwa? Nikamwambia kukeketwa kuna madhara. Unaweza ukakeketwa pale kwa kujifungua ukapata madhara. Mimi nikasema mimi sikeketwi baba. Baba akaniambia mimi kama ukeketwi nakufunga kwa lazima ukeketwe. Nikamwambia mimi hauwezi kunifunga. Akaenda kufuata panga kwamba mimi anikate. Nikamwambia baba mimi ukinikata mimi kesi naenda kustaki polisi. Akaniambia unistaki polisi, mimi hata ukinikamata sitapelekwa sehemu yoyote. Akaenda kufuata panga, mimi nikatoroka, nikaenda kwa baba mdogo nikalalapo. Asubuhi yake nikaamka, nikaja hapa, nikatembea kwa miguu kutoka Mirikiri hadi hapa. Nikaja nikaenda dawati jinsia, nikaenda nikaelezea, nikapelekwa kituo cha polisi, nikaenda nikakaa, akaniambia nikae, nikaelezea. Afu polisi mmoja akaniambia nikae, Uncle Dani atanifuata. Uncle Dani akanifuata, tukakaa kwenye pikipiki, tukaja nyumba salama.
Nyumba salama unaishije? Kuna vitu ambavyo umepata ni vya tofauti na nyumbani?
Ndio.
Ni vitu gani tueleze?
Nilikuja nimepata viatu, dawa ya mswaki, nguo, nimepata najisomea. Yaani nyumbani nilikuwa nafanya kazi ambayo sipati muda wa kujisomea.
Swala moja kubwa Na ambalo linatusumbua sasa hivi vichwa ni swala la ukeketaji. Zoezi linaendelea huko mtaani na watu wanakeketana, na najua nyinyi ni wanasiasa mtakuwa mnatafuta mitaji ya kisiasa, na najua ni swala gumu kuliongelea kwa sababu ni mila na ni mapokeo yatoka enzi na enzi. Sasa yawezekana mtu uliyezaliwa kwenye jamii ya Kikurya au jamii nyingine yote inayofanya zoezi hilo, ni ngumu sana kwako kuamini kwamba kuna mwanamke anaweza akawa mama nyumbani kwake hajakeketwa. Hiyo hatukuonei, ni asili uliokulia, na wala sio Kuria tu wanaokeketa, makabila mengi mengine. Hata ukiambiwa leo utashangaa, unasema he, na hawa nao wanafanya hivi. Sasa msimamo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukeketaji ni marufuku. Sasa tunatokaje kwenye hili? Kuna watu wamezoea na kuna watu wanasema sasa ifike mwisho. Kwa lazima kutakuwa na transition period. Kwenye hii transition period kuna watakaopona na watakaoumia, na ndo transition period zilivyo. Kuna watakaofanya vikao vya usiku, kuna wengine huenda ni mila na desturi zao, ni matambiko yao, lakini msimamo wa serikali ni kwamba ukeketaji ni marufuku.